Naam, kama ilivyo kawaida tena kwenye Face Off. Asanteni sana kuendelea kufuatilia zaidi Face Off zilizopita, na nina hamu kabisa kwamba mna enjoy na ninajua hivyo, lakini leo pia watu wanasubiri kujua kwamba Face Off podcast yetu leo tunakutana na nani ama tumeketi na nani leo. Bwana, tuko na mmoja wa watangazaji mahiri kabisa wakongwe sasa hivi, mwandamizi kabisa katika sekta hii ya habari na burudani kwa ujumla wake, D'JARO Arungu ndo tuko naye hapa, Papaso Master, karibu sana.
Asante sana Juma Ayo.
Bwana, nimefurahi sana nimekaa na wewe leo. Tumepanga muda mrefu, lakini mimi ni fahari yangu kukuhoji leo bwana, kwa sababu ni miaka mingi ninakusikiliza ukiwa kwenye game na sasa tumekutana hivi.
Yeah, kwa kweli
Kwangu mimi ni jambo kubwa, nakushukuru sana na nikupongeze pia kukaa na sisi hapa.
hata mimi nikupongeze Juma Ayo kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Ndio, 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 nashukuru sana.
Hongera ndugu yangu.
Bwana, mwaka wangapi huu kwenye kazi kaka?
Zaidi ya miaka 20 rasmi limeanza ili rasmi sasa 2004, lakini ile ya sio rasmi toka 2001 huko nilianza hizi kazi 2001.
Zaidi ya miaka 20. Ndio. Da. Tangu 2001 huko.
Tena nilikuwa nafanya mambo ya michezo na ripoti michezo za mtaani hizi.
Kweli? Ulikuwa unaripotia wapi sasa?
Kipindi hicho nimeanza na Times FM.
Okay.
Zamani hiyo enzi za kina Sigo Paul, akina PJ huyo ambaye yuko Clouds, kipindi hicho nimeanzia huko.
Ndio. Ndio.
Mimi kama reporter tu wa mtaani, yani nikienda labda kuna zile mechi za mtaani unazijua Kwa nilianziaga huko naandika vizuri na ripoti hivyo.
Ndio, ndio. Okay, 2004 sasa ukaanzia rasmi.
2004 baada ya hapo nilienda Kiss FM ya Mwanza ile ambayo iko chini ya Sahara Communication.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa ulipofika Kiss FM pale Kiingereza niko vizuri.
Kule kule Mwanza.
Nikapiga kazi pale pia kidogo. Then nikarudi zangu Dar es Salaam ndio nikaja TBC. Kipindi hicho ilikuwa ni PRT Radio ambayo imetoka kwenye PRT Radio ikawa TBC FM na sasa hivi inaitwa Bongo FM.
Yeah, okay. PRT. Ndio. Uliingiaje PRT pale?
E bana, hiyo ni story ndefu sana, lakini ni story ndefu nikielezea namna ambavyo nilikuwa kwa kifupi sana, nilikuwa rafiki yangu mmoja Goni Gondwe, nilikuwa napenda namna anavyotangaza.
Kwa kifupi.
Kwa hiyo nilikuwa nimemfuatilia toka yuko Mwanza, yuko Radio Free Africa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa baadaye akaja Times FM.
Ndio.
Alipotoka Times FM akaenda Radio One Stereo. Kwa kipindi kile amekuja Times FM nikamtafuta yule jamaa.
Ndio.
Kipindi hicho nimeweza kumsikiza mimi niko form 4, shule moja Davosa Mission Secondary School.
Ndio.
Kwa hiyo alipokuja Golden Gondwe nilifanya juhudi.
Ndio.
Yani mpaka nikakutana na yule jamaa.
Ndio.
Tena akawa rafiki yangu. Baada ya hapo alivyohamia Radio One Stereo, siku moja nikaenda kumtembelea kule Radio One Stereo na akanikutana na jamaa mmoja anaitwa Abdalla Mwaipaya.
Ndio. Ndio.
Sasa Abdalla Mwaipaya waheshimiwa bado mimi tu.
Hao wote waheshimiwa sasa hivi. Ndio. Ndio.
Kutana na Abdalla Mwaipaya, Godi Gondwe akanitambulisha kwake, bana huyu ni rafiki yangu D'JARO Arungu, anapenda mambo ya utangazaji na vitu kama hivyo. Ndio Abdalla Mwaipaya ndio chanzo cha mimi sasa kwenda hiyo PRT Radio ya Radio Tanzania. Ananiambia bana, kule kulikuwa watangazaji ambao walikuwa wamepungua na walikuwa wanatangaza kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Na akasema kwa sababu wewe ni mzuri kwenye Kiingereza, mimi na imani watakuchukua tu.
Ndio. Ndio.
Maana alikuwa ametoka Abdalla Mwaipaya, ametoka mtu mmoja Roy Maganga, walitoka watangazaji wengi wengi tu pale.
Ndio. Ndio.
Ndio hivyo nikaenda pale kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
Ah, ndio ukaenda pale. Ukawa unatangaza kwa Kiingereza ama?
Hata interview yenyewe ilikuwa hivyo hivyo, kwa Kiingereza kwa Kiswahili, lakini ni I say story ndefu hiyo. Ndio kisha kutana na kina Jerry Muro pale, nikakutana na mtu mmoja na Gabriel Zakaria, unaona?
Okay. Ndio.
Hao walikuwa washachukuliwa. Kumbe mnafanya interview watu 100, wanachukua labda watu 10.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tuko wengi. Nilivyoenda sasa ndio wapo kina Jerry Muro washafanya interview, wamechaguliwa wamebaki 10, si kina Gabriel Zakaria. Kwa na mimi pia tulifanya watu kama 60 hivi.
Ndio.
Nikaa kwenye miongoni mwa watatu bora. Kwa hiyo tukajikuta sasa kwa mimi nikajua ndio kazi nishapata sasa.
Ndio.
Baada ya matokeo tunakuja studio tuko kama 12.
Ndio.
Ndio hiyo group ndio yuko niko mimi, yuko Jerry Muro, yuko huyo Gabriel Zakaria na wengine. Akaja bwana mkuu wa yeye alikuwa ni mkuu msaidizi wa TBC, I mean wa PRT Radio, dada mmoja na Caroline Nasoro, sasa hivi yuko China.
PRT ndio. Ndio.
Akasema bwana, nyie wote ni wazuri, lakini sisi lengo letu hapa tunahitaji watu watatu tu. Inabidi mfanye tena interview nyingine.
Ndio.
Kipindi hicho kumbuka mimi shule yenyewe nilikuwa nishaacha kitambo.
Ndio.
Unaona, niko zangu mtaani napambana, alafu wale wengine mtu anakuambia ana masters, mwingine ana degree, mwingine si yuko chuo kikuu. Nisema hapa kweli mtatoboa. Si unajua ile mnakaa mnaongea kipeke yenu CV zao mimi nilikuwa naogopa.
Pembeni pembeni unaangalia na situation.
Mimi kipindi hicho nimeweza form 4, nimeenda Benye kwa high school, nikashindwa kuendelea na masomo, changamoto za hapa na pale.
Kwa sababu sasa mimi hapa sasa hata sijasomea mambo itakuwaje?
Mm.
Lakini bwana Mungu akisema ndio ni ndio tu, hakuna kusema hapana.
Ndio.
Uweza amini, tukapiga interview ya pili. Nilikuwa miongoni mwa waliochaguliwa kuingia raundi ya pili na akachukua wale watu watatu, nikiwepo mimi pia. Kwa ndivyo nilivyoingia pale.
Mlichaguliwa nani na nani?
Nilichaguliwa mimi, Jerry Muro, dada moja Jamila Isdori.
Mm.
Yeye by that time alikuwa ni of course mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini baadaye alienda akaachana mambo ya utangazaji.
Okay. Okay. Ya media.
Gabriel Zakaria akaja tena baadaye, baada sasa kwenda akapita huko Radio 1, akaenda Radio Free Africa, akaenda sijui nje ya nchi, ndio baadaye akaja TBC.
Mm. Free.
Lakini ile round ya kwanza yeye hakuwepo kabisa kwenye round ya kwanza kabisa alikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini round nyingine ya pili ya sijui walitumia vigezo gani mimi sijui.
Watu watatu wale. Mm.
Lakini ndivyo
Na ndio ukapata kipindi pale sasa.
nilivyoingia pale. Pia sio kwamba unafika tu na kupata kipindi. Kipindi kile I say ulikuwa wakikuchukua unakaa miezi mitatu uende hewani.
Mm. Yeah.
Yaani unafundishwa tu maadili, unafundishwa namna ya kuandaa hizo vipindi, maana yani vitu vingi mpaka unaruhusiwa kwenda hewani. Kwa kweli ilikuwa inachukua muda, lakini baadaye sasa ndio by that time kama unarekodi vipindi kama ni za salamu, kama za kusoma habari, kama ile zote unazirekodi.
Mm. Na kulipwa hapo hakuna.
Walianza kwa kunilipa, namshukuru Mungu sikujitolea.
Mm.
Lakini unajua mshahara wenyewe shilingi 60,000.
Ah, okay. 60,000.
Yeah, kwa mwezi hiyo sana naongelea 2004 hiyo. Tumetoka mbali, usituone hivi. Na nilipoanza kwenda hewani tu siku ya kwanza kabisa, I say ilikuwa si nisemeje.
Mm.
Nakumbuka nilipotoka tu nje saa 10, ilikuwa kipindi cha muziki na salamu.
Mm.
Nilipotoka tu nje hivi, wale madereva wa Radio Tanzania by that time wakaniambia, bwana wewe ni noma isi.
Mm.
Ndio ulikuwa unatangaza hapo ndani. Kwa nilikuwa nashangaa kila mmoja anataka nione. Yaani wafanyakazi wa pale pale Radio Tanzania. Bwana D'JARO ni yupi huyo?
Mm.
Mtangazaji mpya ni yupi? Ni yupi? Ni yupi? Kwa nilijikuta ndani ya muda mfupi tu.
Nini kilikuwa cha kipekee kwako ambacho unahisi kilikuwa kinawafanya wawe na hamu ya kukuona?
Moja kati ya vitu ambavyo vya kipekee kwangu ni, unajua ni kazi ambayo nilikuwa naipenda sana hii kazi.
Mm.
Nilikuwa naipenda mno. Story ya kutangaza kwangu mimi imeanza mbali.
Yeah.
Mbali sana. Nilikuwa nakumbuka picha kama Jumba Sita, Ukonga Mombasa, napiga picha mtaani ili niweze kuishi.
Mm. Yeah. Mm.
Pindi nilishaacha shule.
Yeah.
Unaona? Kwa kilichokuwa ni sasa pale ambapo nilikuwa nimepanga ghetto ya kawaida kabisa.
Mm.
Unajua ile maisha ya kuanza kulala chini vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikinunua ya magazeti nasoma kwa sauti kama natangaza. Unaona story imeanza hivi huko.
Mm.
Naenda kwa majirani na rekodi kama natangaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo nilipopata ile nafasi sikutaka kucheza kwa sababu kipindi hicho ndipo hizo radio zingine.
Mm.
Of course nishazitaja huko.
Mm. Yeah, ndio.
Walinipanga kwenye mambo ya michezo, lakini sio kwamba nilikuwa napenda michezo kivile.
Mm.
Yani I was not much interested na huko ambapo walikuwa wanajua kwamba huyu jamaa labda kwingineko kwa mimi siwezi.
Mm.
Kumbe kwingineko nilikuwa ni mzuri zaidi kuliko huko.
Ndio.
Kwa kipindi nimeanza sasa pale PRT Radio, unajua walinipa uhuru sasa bana, yani fanya vyovyote unavyoweza wewe.
Mm.
Kwa the way ninavyokuwa natangaza, the way ninavyokuwa natengeneza jingo zangu zile, nachanganya si nini, unaona mara mtu anaweza akashangaa tu labda mtu amepigiwa makofi, labda gari, labda helicopter, yani kuna majingo jingo fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nacheza yani nacheza nazo.
Utundu tundu fulani. Ah, ulikuwa unatengeneza mwenyewe? Ulikuwa unazichezea mwenyewe tu zile?
Nazichezea mwenyewe nikiwa studio. Kumbuka kipindi studio za kipindi hicho sio kama sasa hivi digital.
Mm.
Hizi sasa mimi nilikuwa na uwezo wa kuzichezea vile vitu.
Mm.
Yaani natangaza lakini nacheza na akili
Mm.
ya msikilizaji.
Msikilizaji. Yeah.
Yaani it's like anatengeneza picha kichwani. Unaona?
Yeah.
Mpaka nakumbuka kuna fundi mmoja wa mitambo anaitwa Joshua, ni mzuri sana kwenye mambo ya mitambo.
Mm.
Alikuwa anasema bana, maana hata alikuwa anahusika pia kwenye radio zingine za mkoani kwa ajili ya kufunga hizo mitambo na vitu kama hivyo.
Fungia.
Ukitaka kufungua sije radio yako, yeye lazima wamchukue ile jamaa. Kwa anasema akifika kule mkoani, watu wakawa wanamuuliza bwana, hivi D'JARO ana studio yake ya peke yake tofauti na za watangazaji wengine? Yaani pale pale azim kwamba mimi ile studio.
Mm. Wewe ulikuwa unique sana.
Unaona, kwa hizo ndio vitu ambavyo zilinifanya niwe vizuri.
Mm.
Kumbuka kipindi hicho hata Mboko hajaanza, ambayo of course imekuja
Sasa huko ndo tunakuja sasa. Na D'JARO sasa utakuwa na story nyingi sana na sisi tutazicut short ili watu waweze kupata.
nyingi.
Ulitikisa sana. Na mimi nikwambie hata wakati sisi tuko shule na huko kijijini sasa unatisha mzee.
Ndio.
Ladha za Afrika ya Mashariki.
Yes.
Ilikuwa hatari sana kaka.
Hiyo Ladha za Afrika Mashariki nakumbuka ilianza 2006 sasa hiyo 2006 7, nimeenda muda mrefu.
Ndio. Ile ni prime yako kabisa kaka.
Ya, nakumbuka saa 11 jioni hiyo.
Ndio.
Tunaanza ladha za Afrika Mashariki, tunapiga mpaka saa 3 usiku.
Ndio.
3 ndo naanza Mboko.
Ndio.
Tulikuwa tunaita Bunga Bongo kipindi hicho.
Bunga Bongo hiyo.
Kipindi cha Mboko unauliza swali ukichemka, unacharaza Mboko.
Ndio.
Hapo ndo nika take over kabisa kabisa kabisa.
Ile Mboko ilikupeleka sana mzee.
Ilinipeleka, si nilikuja kitofauti.
Kweli.
Hata kwenye hizo ladha za Afrika Mashariki nilikuja kitofauti. Hebu imagine kipindi hicho unafanya interviews nao wakina wasanii kutoka Uganda, wakina ile imba Tinda Tine kama unakumbuka.
Yeah. Lady Mariam.
Imagine Ba mtu kama Jua Kali Kwa imagine, yani haikuwa jambo jepesi kwa kipindi kile.
Ni wakati gani Uliweza na wasanii wa ndani ulifanya nao sana mahojiano.
Lakini mimi niliweza.
Ni wakati gani ulijua sasa D'JARO umekuwa maarufu zaidi?
Yaani mimi toka naanza sijajua ilikuwa kwaje hii kitu. Toka hiyo 2004. Yaani umaarufu wangu ulikuwa unazidi kupanda siku hadi siku. Hizo ladha za Afrika Mashariki mpaka leo ukimuuliza mtu wanazijua. Sikaja hiyo Bunga Bongo ndo kabisa hicho Mboko, si swaga za kikwetu. Ilipokuja kwenye Papaso ndo kabisa nikaua. Na kipindi hicho kwa mfano kuna baadhi ya vitu vingi sija kuzungumza. Mimi kwanza pia ni DJ mzuri.
Ah, wewe ni DJ mzuri?
Niko mpaka na hadi TBC FM leo kunipa tuzo. By that time mkurugenzi ni Tido Mhando. Naonyesha hiyo nini?
Na ulikuwa unapiga mwenyewe?
Hiyo chat. Yeah. Unaona? Kwa hiyo ilianzia huko kwenye DJ lakini pia kwenye utangazaji, yani kwenye kwa mfano kama hizi tuzo hizi ilianza pale pale tu. Wakisema si wamchague si mtangazaji bora, Wasikilizaji wananichagua mimi.
Unapata.
Unaona zile za kuchaguliwa na wasikilizaji. Baadaye ndio ikaja hizo kipindi sasa Papaso imeanza ndio kwa mara ya kwanza sasa ikawa na haya mashindano ya tuzo za watu. Of course kwenye tuzo za watu kipindi naingia mimi hiyo 2015 nilishinda mimi mtangazaji bora na kipindi bora. Ilifanyika kabla hapo mwaka 2014 na alishinda Millard Ayo. Kwenye kipindi bora Amplify ilishinda, lakini vile vile mtangazaji bora alishinda Millard Ayo.
Nataka kuja kwenye tuzo.
Ndio nataka.
Hapo mbele nataka nikulete kwenye tuzo kwanza ili watu waone ambavyo umepata tuzo, ulivyoanza kupata tuzo na tujue tuzo ziko ngapi, kwa sababu D'JARO mimi sijui hata tuzo zako ni ngapi.
Kwa hiyo nataka niongelee kwanza hapo sasa.
Sawa.
Sasa mimi nilikuja kuambia wale waandaji, of course wakina Skywalker walikuwa wanahusika, wakina Kid Boy, ilikuwa na Bongo 5. Mimi nikamwambia bwana, hizi tuzo nimechelewa kuzijua tu. Niliwaambia kwamba mimi hizi tuzo ningezijua mapema, mimi ningeshinda mtangazaji bora mimi na kipindi bora cha redio ningeshinda mimi. Wakasema D'JARO bwana, okay, ngoja tuone basi mwakani zitafanyika tena hiyo 2015.
Tano.
Kwani mwanangu ilichukua round. Niliingia kwenye hizo, manake kuna tuzo ambazo ni tuzo za watu, kwa wanapiga kura ni watu. Kuanzia hatua ya mwanzo kabisa watangazaji wote Tanzania wanapigiwa kura. Kwa niliingia huko, tukatoka huko, tukabaki si 100 bora, si 10 bora hadi 5 bora.
Humo.
Hatimaye akashinda D'JARO Arungu.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Lakini jina lako la D'JARO lilitoka wapi? Na lilionekana kama ni gumu fulani hivi, watu walikuwa wanajiuliza.
Na ile sio D'JARO, ni Jaro. Ile D hapo na stroke pale juu alafu Jaro, Jaro. Ingawa tunataka D'JARO, lakini ni Jaro. Ni jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu. Mimi naitwa Jaro Deus Arungu. Babangu naye anaitwa Jaro. Yeye anaitwa John Arungu Jaro.
Okay. Lakini wewe ni mtu wa Rorya bwana.
Mimi ni mtu wa Rorya.
Mjaluo kabisa.
Kabisa, pia.
Hongera sana, umetuwakilisha vizuri sana.
Asante. Asante sana.
Na Kijaluo unakijua vizuri.
Vizuri kabisa.
Tutaongea baadaye kidogo, hata kidogo. Lakini kwenye industry ya burudani umewainua wasanii wengi sana, lakini watu walikuwa wanakusema wewe ni mbaguzi sana, hasa inapokuja kwa kutoa interviews kwa wasanii na nyimbo kuzipiga. Mfano ulionekana ukipiga nyimbo za wasanii kutoka Mara tu, ukawainua kina Best Nasso, kina Chief Maker na wakawa juu.
Kwani Diamond Platnumz anatoka Mara?
Ulimuinua wewe?
Nimemsupport kwa kiasi kikubwa sana na anajua na ananiheshimu mpaka sasa hivi. Hiyo nimekutolea mfano tu wa Diamond Platnumz, lakini wasanii wako wengi sana. Wakina Mo Music wale, wakina list ni ndefu ya wasanii ambao nimewasupport na hata sasa hivi bado naendelea kuwasupport. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa na support wasanii kutoka Mara tu. Hapana.
Lakini wale
Hata hivyo wewe Best Nasso sio mtu wa Musoma, labda leo niweke wazi hilo. Best Nasso ni kutoka Tanga.
Sio mtu wa Musoma.
Ni Tanga, yani kwao ni Tanga.
Ulimsupport sana bwana.
Sana sana.
Ule wimbo wake Watuma uliupeleka sana.
Ya Tumaringa, narudi kijijini, si nipe nafasi karibia zote zile.
Ndio.
Na nashukuru mpaka leo bado yuko na respect kwangu mimi, ananiheshimu sana.
Kwa nini uliamua pengine kuwa push sana wakati ule na kuzipiga sana nyimbo? Na zile nyimbo hazikuwa mpya kwamba ndo zimetoka, zilikuwa zimeshatoka, lakini baadaye ukaamua kuzileta kwenye chat.
Ni basi tu, yaani si nisemeje. Mimi nilikuwa nikisikiza ngoma alafu nikielewa, hata kama msanii simjui, namsupport tu.
Ndio.
Nimefanya hivyo hata kwa 20%.
Yeah, okay.
Senta alipofika mjini hapa akasema alikuja kunishukuru sana. Akasema mimi toka niko Kimanzichana ile mane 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 mane, kwa sababu bro bwana asante sana.
Ndio.
Sikuwahi kukujua lakini ngoma yangu ilienda sana mjini, unaona. Wale wakina marehemu Mario Mari, kuna ngoma inaitwa Habari za sasa hivi.
Yeah. Ndio, ulipiga sana
Zote promo za D'JARO Arungu. Haya wale vijana Sheki na Vili, sema we sema wewe. Kwa hiyo nikupa list ni ndefu, wakina marehemu nani mdogo anaitwa Dogo Mfaume.
Dogo Mfalme.
Kuanzia si kazi ya dukani na nini hivyo kwa
Una mchango wako kwa Bongo Flava hii ya sasa kwenye industry. Watu wanauthamini, wanatambua kwamba una mchango mkubwa kukuza Bongo Flava.
Wanatambua, na ndio maana hata BASATA imewahi kunipa cheti cha kunipongeza. Unafikiri wangenipa hivi hivi? Kwa wanatambua kwamba D'JARO anafanya kazi nzuri.
Tuzo unazo ngapi kaka?
Yeah, tuzo kiukweli si nisemeje. Sijui idadi kwa kweli, ziko nyingi sana. Za Tanzania ziko nyingi, za hizo za international pia ziko nyingi kiukweli.
20 zinavuka.
Zinavuka 20. Kwa haraka haraka tu za Nigeria Lagos nimetoka na tuzo 2. Ilikuwa ni mwaka juzi ya. Unaona Kenya pale peke yake, Nairobi pale, kwa mwaka jana peke yake tuzo 3, lakini mwaka juzi pia nilipata tuzo 1 na kabla hapo pia tuzo nyingine 1. Hiyo na Afrika
Unapendwa sana ama unalazimisha zile tuzo kuzipata?
Kusini yenyewe ziko zaidi ya 3 pale mjini wapi?
Pretoria ama okay.
Pretoria nilienda tu kwa ajili ya kwenda kumuona balozi wa Tanzania, lakini zilikuwa zinafanyika Johannesburg. Unaona? Haya, nchi gani? Zambia je, tuzo za Zikomo ziko nyingi. Hata mwaka jana nimebeba pia za Zikomo, na kwa mara ya kwanza ilifanyika hapa Tanzania pale Masaki Superdome. Kwa hiyo kiujumla ziko nyingi. Kuna swali umeuliza, umesema
Unapendwa sana ndio maana unapata hizo tuzo, ama kuna namna unalazimisha zile tuzo zipatikane?
kwa mfano tuzo za EJAT utalazimisha vipi zipatikane za Tanzania hapa, zile za zinazoandaliwa na Baraza la Habari Tanzania, si ndio? Za EJAT, EJAT maana yake ni Excellence in Journalism Awards Tanzania. Nimezibeba zile. Zile unafanya kazi nzuri, kazi nyooke kama ni makala, alafu wenyewe wanaenda kuzisikiliza kule wataalamu ama waliobobea kwenye hayo mambo, unaingia kwenye kinyang'anyiro hivyo. Nimebeba pia zile. Shaelewa vizuri. Alafu hizi zingine naweza kusema ndio napendwa sana kwa sababu hizi zingine za kupigiwa kura. Unaona? Sasa kama ninapigiwa mimi kura na nashinda mimi kwamba napendwa sana. Alafu uzuri wa hizi tuzo za international, hawajali umepigiwa kura na Wakenya, si wa Afrika Kusini, si wa Tanzania. Kwa mfano mimi tuzo za Afrika nzima. Alafu labda Watanzania wamepigia kura nyingi kuliko hao watu wengine, wanakutangaza mshindi. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna fan base kubwa ambayo inaeleweka, unashinda. Na ndio maana mimi wa mara zote nasema mimi watu wana fans, people having fans. I mean, they're fans, but my fans wangu mimi ni real fans. Kwa hiyo kuna hawa fan wa kawaida, yani uko nao tu, lakini kwa mimi real, yani wakisema tunapiga kura, tunapiga kura. Kuna mwingine anaweza kaishia tu Instagram. Ah, bwana wewe ushashinda bwana, lakini kura hakupigii. Lakini mimi nikitangaza jamani, tuzo iko Lagos Nigeria, tunapiga tu kura jamani, pigeni kura. Wanapiga. Unaona, haya Tanzania hapa tunapiga, wananipigia. Nimekushinda mpaka tuzo za Tanzania Instagram Awards. Hiyo ni 2016. Imagine kipindi kile mimi kwanza Instagram yenyewe hata followers 10,000 alikuwa afiki. Yaani ndio kwanza mimi na 2016 Instagram kuna baadhi ya watu hata ambao nishinda nao kipindi hicho, watu wengine wana mpaka na followers milioni 1. Ndio maana nakwambia kuna fans wengine ambao ni fake, lakini kwa kwangu mimi ni real.
Lakini wao walikuwa wanasema wewe
Watu wanapiga kupitia Instagram. Sasa nikumalizie hii kitu.
Ndio.
Mimi nilishindaje mtu ambaye hata followers 10,000 hakuwa ifiki? Ni kwa sababu mimi fans wangu si wa kweli. Wale wale wachache walinipigia kura, lakini kuna wengine pia waliingia, walifungua account za Instagram kwa ajili yangu mimi. Tukamwambia D'JARO, kama sisi tumeweza kutuma zile za message, lakini kama hii tunapiga kwenye Instagram, nilishinda.
Wacha tufungue.
Na nikutajia walioingia kwenye tano bora utaogopa, lakini aliyeshinda D'JARO Arungu mwenye followers wachache Instagram. Maana nilipata wale nani wa kweli wale, yani
Wale watu wako wa kweli. Lakini watu wanasema una fans wengi vijijini, kwa sababu pengine radio unafanyia kazi inasikika huko, na hata unaoshindana nao wengine bado hawajatanua wigo kufika huko vijijini, wako Dar es Salaam wanasikika tu mikoa hii mikubwa. Hiyo inaweza kawa ndo faida ya kwako.
Hizo tu za Instagram ambazo nimeshinda 2016, Instagram iko jijini. Si ni mjini hapa.
Iko mijini.
Kwa kama nimeweza kushinda hapa mjini, si nikwambieje, nimeshinda hapa hapa mjini. Haya, nashinda tuzo za Afrika Mashariki. Maana yake Afrika Mashariki iko kijijini. Kama unaenda pale mjini Nairobi na unashinda, na tuzo inapiga kwenye, imagine tuzo pekee ambazo watu wangu wa huko vijijini walinisaidia ni tuzo za watu. Ulikuwa unapiga kupitia mtandao wa kawaida tu, unatuma message ya kawaida.
Ya, unatuma message.
Shela vizuri. Lakini tuzo zote ambazo nimeshinda hizo ziko kwenye mtandao. Haya, mtu wa Rorya kule nyumbani kwetu kule, mtu wa labda Utegi vijijini huko, mtu wa Buturi, mtu labda Sokorabolo, mtu wa Kirogo nyumbani, Masike.
Hana Instagram.
Shela vizuri. Anajua namna kutumia internet Sasa kama D'JARO Arungu anashinda na kura anapiga kupitia mtandao, yani sio simu.
Bado.
Yani ingia kwenye mtandao ndio upige simu. I mean ndio upige kura na anashinda. Huyu utamchukulia mtu wa kijijini kwamba ana fan, yani fan base yake kubwa iko kijijini. Si unaelewa vizuri?
Hiyo nakuelewa. Na kuna watangazaji wengi ambao wanafanya burudani kama ambavyo wanafanya. Nini kinakutofautisha wewe na wao?
Ni kitu kimoja kidogo sana. Mimi nafanya Papaso. Papaso haijabase kwenye burudani tu, na ndio maana pale kuna mboko, pale kuna mziki, pale kuna vitu vionjo vingi. Kuna kipengele inaitwa ipo hivi, kuna kipengele inaitwa chimbo la Papaso, lakini pia nina kipengele inaitwa Papaso kizungumkuti. Unaona, kuna simulizi za Papaso. Kwa hiyo kama upendi moja kati ya hizo vipengele, Utapenda hata jingo ambazo D'JARO anacheza, utapenda labda sauti ya D'JARO Arungu, utapenda aina ya muziki ambao D'JARO anacheza.
Kuna nyingine utapenda.
Kwa mfano, mimi iko hivi, unakuta muziki imetoka. Yaani kuanzia asubuhi mpaka usiku ni kila channel ukifungua ni muziki huo huo. Automatically kwa msikilizaji inakuwa inamboa. Kwa mimi ninapoingia kwenye kipindi siwezi kupiga ngoma ambayo ni toka asubuhi ndio ngoma hii inachezwa. Mimi lazima nipige nyimbo zingine tofauti kabisa. Kwa lazima niwe na utofauti na watangazaji wengine. Hapo ndio wengi wanafeli. Unakuta kama ni station moja labda Alikiba ametoa ngoma au Diamond ametoa ngoma au yeyote, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu D'JARO naye ingie kwenye Papaso apige hiyo ngoma. Hiyo ni tofauti. Mimi nitapiga kitu ambacho ukisikia kitu
Utashangaa huyo nani kwa okay, huo ni utofauti.
Kwa hiyo kuna ngoma inaitwa Chunga, Chunga, Chunga ya Kayumba. Uweza mimi ngoma kwenye radio haikuwa ikipataga nini kubwa, lakini mimi kupitia kipindi changu najua ngoma hii ni nzuri, nikawa naicheza. Unaona, nikupa mifano ya ngoma kama Jita Man za Gamba Mamba leo kimbaga maisha oh maisha. Ushaelewa vizuri utofauti uliopo.
Kwa hiyo wewe kuna watu kama wameachwa hivi, wewe ndio ambao
kabisa kwa 100%. Maanake wana ngoma nzuri alafu hazipati support. Na ukizipiga unashangaa msikilizaji anapenda na yomba kuliko ucheze ngoma ambayo hii ngoma ishachezwa station zote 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 mpaka imekuwa kero. Haya, cha ajabu unaweza ukaingia kwenye kipindi ukacheza ngoma hiyo ukashangaa mtu anabadilisha station. Ah, hii ngoma nimechoka bwana. Toka asubuhi ngoma hiyo hiyo. Unaona? Kwa hiyo ni moja kati ya utofauti wangu mikubwa na au watangazaji wengine kwenye burudani. Lakini pia kingine ni kwamba kuna, na ndio maana mimi wasanii wananirespect sana. Ukweli ndio huo. Wote wote hao wakubwa wananirespect mno. Mimi naanza nao chini. Yaani chini kabisa, wanatoa hizo ngoma zao watu hawafahamu. Unaona? Kuna wengine wanamtaka msanii ashatoboa, ashatoka.
Ndio wanajitokeza.
Mimi nakumbuka kuna msanii mmoja ndiye wa Mitego. Mimi aliwahi kuniambia mimi nikiwa na show yangu aina yeyote, hata nauli ataka anifanyia bure. The same nayo Mitego, kuna mtangazaji mmoja sitomtaja jina. Alikuwa anamhitaji, alikuwa amepata project moja hivi ya kuzunguka Tanzania nzima. Akamwambia naye kila show anamlipa, wale wanataka walipe milioni 5 by that time, kila show moja. Kila jamaa akataka kwenye milioni 5 achukue milioni 2. Kwa ampe Nay wa Mitego Mikoa yote Tanzania milioni 3 3.
milioni 3.
Ni hela nyingi sana. Mbona Nay alimgomea? Kwa mimi nilimwambia bwana D'JARO bwana, unajua mimi Nay bwana amenizingua bwana. Alafu mimi nikamwambia mimi Nay huyo huyo alikuzingua. Mimi nikiwa na show na yote anafanyia bwana. Nikamwambia bwana unasema uongo. Nikamwambia nimpigie, nikaweka loudspeaker. Bwana, ba mzazi vipi? Mdogo wangu bwana, mimi na show bwana, nataka nifanye show Mwanza. Tunafanyaje?
Kama baba mzazi, nilishakwambia wewe ukiwa na show haina hiyo, mimi nafanya bure. Hata nauli sitaki, wewe niambie tu ni lini na ratiba zangu. Jamaa alishangaa, ni kwa sababu mimi natoka nao chini. Wewe umekuta labda huko chini umemsumbua sana msanii, umemzingua kinyama, hapa anakuja kutoka, atakuheshimu.
Unasubiri.
Hii heshima inatoka wapi?
Ni kweli watangazaji wa burudani na watangazaji wengi wanawaomba wasanii pesa ili waweze kucheza nyimbo zao?
Hiyo bwana, sijui niseme kweli au sio kweli. Lakini hivi kwa mfano Juma Ayo, wewe hapo msanii mwenyewe ndiye amekuja amekupa pesa, utachukua utaikataa?
Akija mwenyewe anachukua.
Unachukua. Hiyo ni kwenye journalism ni ethical and unethical.
Amekuja si amenipa tu kwa maana ananipa nikanywe chochote.
Kwa hiyo ni makubaliano nao, labda kuna mtu anaweza akatoa pesa kwa ajili ya promotion, labda wewe kama mtangazaji platform kama Juma Ayo, wewe kwenye social media ushakamata vibaya mno.
Ndio, ndio.
Ukimposti msanii tu anapata engagement kubwa. Haya, akija kwako kwambia bwana, mimi okay, nataka bwana unifanyie promo kupitia platform zako. Ukiambia mimi nikikupost ni shilingi fulani, ile hela akikupa si yake yako hiyo, au kuna changamoto.
Ni haki yangu. Ni haki yangu.
Kwa hiyo pia iko hivyo. Kuna wengine, kwa mfano kama hata sasa hivi nafikiri kuna baadhi ya watangazaji wana mablogs ambazo ziko vizuri kabisa. Unaona, nataka mpost kwenye hizo blogs.
Wakati uliwahi, ni wakati gani ulienda kwenye tuzo ukufikiria kama ungeshinda lakini ulishinda, ama ni tuzo gani ambazo ulipata lakini kwako ulikuwa na furaha kubwa zaidi?
Moja kati ya tuzo ambazo nilihisi siwezi nikashinda na nikashinda kwa hiyo Tanzania Instagram Awards. Unaona, lakini hata hizi tuzo za kimataifa bro, kuna kuwa na pressure kubwa sana. Kuna clip yangu moja, dada mmoja hata Miriam Robert Odemba, nilienda naye Lusaka Zambia. Kumbe alikuwa ananichukua bwana, muda wanatangaza wanatangaza wale watangazaji.
Washindi.
Unaona, hizo tuliingia kwenye 10 bora nchi nyingi tu. Unaona, sasa yani ile moment ilikuwaje? Yani maana kuna pressure fulani hivi. Unaona, na kikweli sijawahi kuzoea tuzo.
Ulikuwa na
Yaani wewe ukishakuwa kwenye kinyang'anyiro huwezi ukajipa asilimia, pamoja kwamba ndio umepigiwa kura, tuzo ziko wazi, lakini karibia tuzo zote lazima niwe na pressure hizi.
Na zile tuzo zote ambazo umepata, unapata na pesa ama unapata
Pesa inakuwa ni kidogo, sio kubwa kivile. Unajua tuzo ni heshima. Inakuwa ni sio kubwa kivile. Saa zingine dola zingine wanalipa dola 2000, zingine dola 1000, zingine ndio hivyo, unaweza ukashangaa unalipwa za kibongo hizi hivyo, ukalipa 500,000 kwa tuzo moja. Kwa hiyo hivyo ni heshima, lakini pia nishukuru TBC, nimshukuru mkurugenzi wetu Dr.
Na zile ni heshima tu kwako.
Ayubu Rioba Chacha, of course hivi amestaafu.
Ndio.
Nimshukuru kwa support kubwa ambayo alikuwa ananipa ise na uongozi mzima wa TBC.
Ndio.
Maanake kulipiwa hizo matiketi ya ndege kwenda na kurudi sio jambo jepesi, lakini pia bado nikishinda tuzo hizo unakuta upewe milioni 2, TBC kama TV nipe milioni 2, zingine milioni 1, mpaka zaidi ya pikipiki.
Walikuwa wanakulipia. Yeah.
Unaona, sio jambo jepesi. Kwa hiyo heshima kwa uongozi wa TBC, heshima kwa Dr. Ayubu Rioba Chacha, mkurugenzi mstaafu wa TBC. Hakika namshukuru sana.
Bado una hamu ya kuendelea kuchukua tuzo ama hautakuwa unashiriki?
Nilitangaza toka mwaka, nilitangaza nilipokuwa Nairobi. Sijui uliona hiyo clip kwenye account yangu ya Instagram kwamba bado hizi tuzo zinatosha. Pamoja na kwamba Dr. Rioba aliona ile clip, akasema D'JARO unaweza ukasema hivyo kwa sababu wewe bado ni unatangaza na hujastaafu kazi, wasikizaji ndio wanakuchagua. Kwa hiyo wewe ikitokea wewe shiriki tu.
Nenda tu.
Ingawa mimi upande wangu sasa hivi nimepunguza hiyo kasi sasa.
Okay.
Unaona? Kwa maana kama mwaka huu sijui kama nitagombea tuzo aina yoyote, sijui. Mwaka jana ndio hivyo ilitokea, nilishinda na nilitangaza jamani, mimi zinatosha, Juma Ayo zinatosha.
Chukua nyingi sana.
Naachia vijana wengine pia wapambane wachukue hizo tuzo.
Hongera sana. Kuna vijana wengi wako kwenye tasnia na wanafanya kazi nzuri. Wanakuchallenge ukikaa kwenye microphone ama wakati mwingine ukikaa ukiwasikiliza unaona challenge imekuwa kubwa kwako sasa.
Kwangu mimi hawa ni challenge. Hawa ni challenge kwa sababu ninachokifanya na jamii nafanya vizuri. Hivyo wao ndio wanajifunza kutoka kwangu. Na kuna wengine, siku moja nimepigiwa simu na nimemsahau tu kidogo, alikuwa anasikiza radio moja hivi. Yule jamaa akaniambia, D'JARO, huyu jamaa anasema alikuwa anasikiza radio moja kutoka Musoma huko. Yeye alikuwa yuko Musoma.
Ndio.
Kwa hiyo anapomsikiza yule mtangazaji anapotangaza, yani akajua ni D'JARO Arungu, yani amekopi kila kitu.
Lakini mimi kwangu mimi ni mpaka mtu anakukopi na wako unafanya vizuri.
Unafanya vizuri.
Na hata upande wa hizo si vipengele vyangu vya mboko hizo. Kuna baadhi ya media kibao tuko mkoani wamezikopi. Lakini original ni original tu.
Lakini wewe vijana ukiwasikiliza, kuna vijana ambao pia una admire kufanya nao kazi au unaona wanafanya kazi nzuri.
Vijana wanafanya kazi vizuri, wako wengi. Wako wengi wanafanya kazi vizuri sana na watafika mbali.
Kuna
Wako wengi. Mmoja wapo mdogo wangu Haja the Incredible.
ndio, ndio.
Na sasa hivi naona ameingia pia kwenye mambo uchambuzi.
Ndio.
Yuko vizuri. Mwingine wewe ni hapo Juma Ayo, toka huko Jembe FM, ukaenda Radio Dodoma ile, ukaenda Times, sasa hivi uko Crown.
Ndio.
Mimi nakufuatilia, unafanya kazi vizuri sana.
Ndio.
Yaani uko vizuri na unapiga kote kote. Imagine wewe ni mtangazaji mzuri wa michezo, lakini sasa hivi unafanya podcast hapa na D'JARO Arungu.
Ndio. Sahihi.
Hiyo ni kipaji.
Sure.
Na pia umekuwa na nini kubwa sana kwenye social media huko, ndo umekamata kabisa kabisa kabisa.
Na asante, kwanza nashukuru sana kwa hiyo nimepokea. Lakini kuna watu ukimtaja D'JARO, nimeshawahi kutaja kama mara mingi, wanasema huyu ni mtangazaji wa zamani bwana. Tunataka sasa hivi kauli kama hizo umeshawahi pengine kusikia, na ukisikia wewe unajisikiaje ama unasema nini?
Kwa kweli mimi sijawahi kusikia.
Ndio.
Sijawahi kusikia. Sijui siku nisikia nitajifunza pia, labda ni copy kutoka, yani uende na wakati, lakini hata hivyo pia najitahidi naenda na wakati.
Kweli eh? Unajuaje unaenda na wakati?
Na si ndo kama hivyo. Sasa hivi kama hivyo niko kwenye Instagram huko, niko kwenye Facebook, najaribu kukua challenge kama, lakini siwezi kufika kasi yako wewe.
Ndio. Ndio.
Lakini hicho cha kidogo naenda nao vizuri.
Unakwenda nacho. Hongera sana. Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani kwenye mpira?
Swali ngumu. Kwa kwamba wewe unajua ni Simba. Saa zingine wewe ni Yanga.
Mimi sio Simba.
Swali ngumu. Huenda ananitazama sasa hivi nikasema timu ambayo nashabikia nikampoteza.
Swali. Ndio. Ukampoteza. Ndio. Anyway, sawa. Ulianza na Ladha za Afrika Mashariki, ikaja katikati pale ilitwaje?
Ladha za Afrika Mashariki, ikaja Swaga za Kikwetu.
Swaga za Kikwetu, alafu
Na nilikuwa na hiyo Bunga Bongo. Sasa nilichokifanya mimi by that time ni Bunga Bongo, I mean hiyo Papaso ambayo ipo mpaka sasa hivi rasmi ilianza, ilikuwa ni 2015 tarehe 1 mwezi wa kwanza 2015. Nilitaka jina moja ambalo nitaunganisha vipindi vyangu vyote, segment zangu zote. Ndio ikaja jina la Papaso, na ilipendekezwa na msikilizaji. Nilitumia tu social media zangu kwamba mimi bana mimi nitaka mimi mabadiliko yafanyike.
Na wewe ndio ulitaka mabadiliko hayo yafanyike. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini?
Nitaka nyinyi nitaka nile pamoja kwamba nilikuwa nafanya vizuri, lakini kipindi kile wachache walikuwa wanajua yani jina langu lilikuwa ni kubwa kuliko kipindi ambacho nakifanya. Yaani watu wanamjua D'JARO Arungu baba mzazi, lakini anafanya kipindi gani mtu ajua. Wachache wanajua anafanya Ladha za Afrika Mashariki, sasa anafanya Swaga za Kikwetu, Bunga Bongo. Kwa hiyo nitaka niwe na jina ambalo pia iwe unique. Kwa sababu sasa hivi ukitaja Papaso, yani kila kona ni Papaso, Papaso, Papaso.
Papasa.
Papaso unajua ni D'JARO Arungu. Kwa kweli malengo yangu yalitimia.
Umebadilika, kuna wakati umeenda huku, umerudi huku, muda wako unatoka saa 11 umekwenda saa ngapi? Sasa hivi uko saa 4. Uko willing na hayo mabadiliko ambayo yamekuwa yakifanyika ya muda?
Kwa kweli mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi nilipo wapo. Sasa hivi niko TBC Taifa. Of course ilikuwa ni PRT Radio, ndio tukabadilisha jina ikawa TBC FM, jina ikabadilishwa tena ikawa Bongo FM, lakini iko chini ya TBC.
Ndio.
Ila mimi sasa hivi nimeenda TBC Taifa, naanza saa 4 usiku hadi saa 6 za usiku. Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, TBC Taifa ratiba ziko nyingi sana, afu radio ya taifa ile. Kwa hiyo ilishindikana ule muda ule ule wa saa 1 hadi saa 4. Kwa muda pekee ambao ulipatikana ni kuanzia saa 4 za usiku. Lakini mimi naomba uongozi wa TBC kwamba mimi nilipo wapo, na kweli wapo. Wapo.
Unawaona wapo wanasikiliza huo muda.
Wapo wanasikiliza, nasikilizwa sana na inafanya vizuri. Na imagine kuna baadhi ya watu walikuwa wanatania kwamba D'JARO Arungu akija huku TBC Taifa, kwanza hii ni radio wazee, nani atamsikiliza?
Na wazee ndio.
Kwani kuna hata tuzo atashinda. Walijaribu kuongea hiyo, lakini nikukumbushe tu kwamba tuzo zangu za Lagos Nigeria zile mbili nimezipata nikiwa TBC Taifa. Shaelewa vizuri eh? Nairobi Kenya nimebeba tuzo Tadili Papaso imeshinda kipindi bora Afrika Mashariki. Nimepata nikiwa TBC Taifa muda ule ule wa saa 4. Ushaelewa sasa nguvu ambayo Mungu amenipa. Nilipo wapo.
Katika jamii zetu watu wanatamani wakiona tumepiga hatua kama hivi na we kama hivi ulitangulia, watu wanatamani sana kuona tukiwasaidia watu. Nimekutana na malalamiko sana mengi kuhusiana na wewe, na watu wanasema D'JARO hausaidii watu hata wanaotoka huko Rorya na wengine wakiwa wanaamini wana vipaji na wanatamani kuona ukiwashika mkono, lakini hujawahi kufanya hivyo.
Sasa kwa mfano Baraka the Prince anatoka Rorya. Hebu muulize Baraka, sijatoa mchango kwenye muziki wake. Si ni dogo wa Rorya kabisa nyumbani kwetu kule.
Kabisa, kabisa.
Anatoka Nyasoro. Kama unamjua.
Ndio.
Okay, nimesupport. Kuna wasanii kama kina Isaya wako Musoma pale, wanatoka kule kule Rorya. Kwa kama ni wasanii wa Rorya nimewasupport wengi kweli. Na hadi sasa hivi kama wapo wengine na wasupport. Kuna wengine wanacheza mpaka hizo Ohangla. Huwa wanapambana kuwasaidia.
Ndio. Na wakati fulani pia ulikuwa unapiga mpaka ngoma za Kijaluo kwenye radio.
Nazipiga mpaka leo sijaacha.
Hujawahi kukutana na changamoto yoyote watu kusema wewe hizo ni nini unapiga, kwa sababu si kila mtu
Mimi sielewi msikilizaji akishamwamini mtangazaji si inakuwaje. Wewe cheza ngoma aina yoyote, msikilizaji ataona nzuri tu. Sijui kwa nini. Yaani ashakuwa na imani na wewe. Na ndio maana mtangazaji ana nguvu kubwa sana kuweza kumsupport hata mtu. Kwa mfano kama kipindi kile anacheza hizo ngoma za Bisnaso. Kwa kweli production haikuwa nzuri kivile. Lakini zilitoka kwa sababu walimwamini D'JARO Arungu. Kwa ambacho yani mtangazaji sijui nisemeje. Ukishaaminika tu na audience wako umemaliza.
Wewe ni mtu maarufu, unaishi maisha ya namna gani?
Naishi maisha ya kawaida sana. Ya kawaida mno. Yaani kawaida mno. Mimi popote naenda, napanda daladala, napanda pikipiki, nakula hata kwa mama ntilie na napost hata kwenye social media zangu wakati mwingine, natembea kwa miguu.
Kwa nini umechagua kufanya hivyo?
Napenda mimi maisha yanayo. Mimi sipendi yale maisha kwamba yani wewe ndio wewe, hapana. Haya ni maisha, ni haya haya tu bro. Na nafanya hivi kwa sababu kumbuka hao ndio mabosi wangu au wasikilizaji wangu hao. Sasa unapokuwa unawatenga watakutegemea. Mimi kuna sehemu niliwahi kwenda mazini pale kula nyama pale asubuhi saa 11 na kichuri. Ndio muda wao, yani uende labda saa 9, saa 9 alfajiri, saa 10 hivyo. Sasa bwana D'JARO Arungu anakuja hapa, kila mmoja anashangaa. Hapa bwana mtangazaji kama sio hawezi kuja. Bwana kumbe ndio maana jamaa anashindaga hizi tuzo bwana. Wewe bwana, wewe ni wa kwetu bwana, tunakupenda D'JARO, unaona? Imagine.
Changamoto ya vijana majinsi sasa hivi wanaotangaza, wanaokuja kwenye industry, changamoto yao kubwa ni nini?
Changamoto yao kubwa ni kwanza kujiona, kujivuna, kujiona wao ndio wao. Unaona sasa hivi ana competition kibao. Kila mmoja anajiona yeye ndio yeye, unaona? Wamefika tu mpaka ma studio wanashindania, yaani sasa mimi kwa mfano kipindi nafanya kazi hiyo PRT Radio, hiyo TBC FM studio zetu uliziona? Za kawaida loko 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 loko, lakini kazi ambayo nilikuwa nafanya mimi ni kubwa, ilikubalika, lakini hao majenzi wana ma studio mazuri kweli kweli.
Kwa kubwa sana.
Lakini unaweza kukuta hata msanii tu akimuita msanii haendi. Ushaelewa? Kwa hiyo wana changamoto. Unafanya vizuri, wanajiona wanafanya vizuri, kumbe sometimes kumbe hata hawafanyi vizuri, na ndio maana wanashindwa hata wanaweza kutamani kufanya interview na msanii mkubwa, lakini wakimwambia msanii haendi.
Bado.
Kwa hiyo inabidi waendelee kupambana. Tena kwa wakati huu wa social media ndio kabisa wapambane kweli kweli.
Waendelee kupambana. Media imekulipa kwa muda wote uliofanyia kazi?
Media imenilipa. Kuwa tu maarufu tayari imenilipa vizuri.
Na kuna media nyingi zilikuwa zinaanzishwa hapo katikati zinakuja na nini na nini.
Kuna?
Media zimeanzishwa katikati wakati huo tayari ushaanza kazi, zinakuja na mpaka leo bado zinakuwepo mpya.
Ndio. Ya, kweli.
Hatukuwahi kukusikia umetoka ukaenda kwenye media ulivyoanza tu au hapo mpaka leo, ulikuwa huhitajiki kwenye media zingine?
Walikuwa wanahitaji media nyingi tu, siwezi kuzitaja, lakini mimi ndio sikuwa willing kwenda huko.
Ndio. Kwa nini?
Najua changamoto za hizi media ambazo zinaanza bro. Hata kwenye mamshahara inaeleweka. Kuna media inalipa kuliko TBC. Frankly speaking, wewe uko Crown huwezi kusema. Na unazoziona hizo ni propaganda tu. Hizo si sitaki nitaje media aina yote, lakini kireality kwenye mambo ya mishahara ni changamoto. Unaona? Kile ambacho watu wanaona nje ni tofauti na kitu ambacho kiko ndani. Sasa hizo pia ndio kuwaza. Nakumbuka bosi wangu mmoja,
Ndio.
kuna media moja wanataka kipindi hicho.
Ndio.
Huyo alikuwa ndio mkuu wa TBC FM, alikuwa anaitwa Othman Idi.
Ndio.
Okay, aliwahi kuniambia D'JARO, kaufi.
Hivi yupo?
Sasa hivi hayupo, ameenda kwenye wizara nyingine.
Ah, okay. Okay.
Nilimshirikisha, bana bosi, mimi kuna media fulani nataka, na wameniambia wazi kabisa mshahara wangu pekee kwa mwezi ni shilingi milioni 5. Na iko mezani na sign mkataba wa miaka miwili. Akasema D'JARO, kuwa makini sana. Unaweza kukuchukua na ukaenda kule akakuweka bench.
Maanake kipindi hicho pia baadhi ya media wana tabia hiyo. Wakimwona mtangazaji mmoja ni mzuri sana media fulani, wanamchukua. Akifika kule hata kipindi hapewi. Imetokea sasa kitaji hizo media, unawekwa tu kule. Kwa akasema labda wanakuchukua sasa hivi, ukifika tu kule unashangaa tu hata hiyo mkataba wako wanaweza kwa terminate ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo take care. Kumbuka hapo uko hapa vizuri unalipwa. Hakuna haja ya kuweza kuhangaika. Mimi nilichukua ushauri wake. Na kweli naona watu wanalia kwenye hizo media, ukweli ndio huo, hawataki kusema, lakini ukweli ndio huo.
Ni kweli. Wanakwenda, wanakwenda, lakini mara siku mbili tatu wametoka tena.
Unaona?
Na wakati gani ukiwa kwenye kipindi unatangaza ilikuwa ni wakati wako mzuri, yani was the best moment kwako ukiwa redioni, na ilikuwa ni kitu gani?
Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa na furaha ajabu sana. Kwenye degree yangu ya kwanza. Sasa hivi nachukua degree ya pili chuo cha Dar es Salaam.
Okay.
Lakini degree yangu ya kwanza siku hiyo matokeo yalivyotoka, tena yale matokeo ya semester ya mwisho mwaka wa tatu, nilijikuta na A nyingi.
Ndio.
Siku nilitangaza vizuri sana.
Kweli?
Yaani ile pride toka wapi? Yaani unajua umeangalia huko radio unafanya kipindi alafu mtu anakuambia bwana D'JARO matokeo yametoka huku.
Ndio. Ndio.
Alafu unafungua na unakuta umefaulu vizuri sana. I say hiyo siku nilifurahi sana hiyo. Yaani kwamba nimefugwa hata walinisikiliza sikio walienjoy.
Na huwezi kusahau kitu gani wakiwa redioni, wakati gani ulikuwa ni wakati mgumu kwako?
I say, sijui nisemeje, lakini kama unavyojua wasikilizaji wenyewe pia wanakuwa, unaweza ukaandika kitu kizuri tu ukapost kwenye social media, lakini majibu yao yanavyokuja huwa wakati mwingine inakuondoa kwenye mood.
Ndio, sogelea.
Lakini tumefundishwa, wewe ukiwa mtangazaji inabidi hata ukiwa off, yani hauko sawa, lakini ukiwasha mic yani isigundulike.
Mm. Mm.
Kwa mimi hiyo kitu pia wananisaidia sana. Naweza kama siko sawa kabisa, lakini kiwasha tu mic ukanisikiliza, sio yule D'JARO ambaye hakuwa sawa dakika mbili zilizopita.
Mm. Mm. Kuna nyakati sisi nilikuwa nakusikiliza, umewahi kufungua kipindi na baadaye ukapotea tu, yani mziki unapigwa tu.
Kunakuwa na changamoto nyingi. Of course wewe ni mtangazaji unajua. Unaweza ukafungua ndio kipindi ukaongea vizuri, ikatokea changamoto zingine pale pale studio.
Mm. Mm.
Whether labda za kiufundi zaidi.
Na kiufundi.
Kwa muda ule labda kama ulikuwa labda unataka upige, labda watu wapige simu upokee, unakuta labda simu ina changamoto. Kwa unapiga mziki ili mradi tu washughulikie ile jambo ndio urudi tena.
Mm. Hilo jambo. Mm. Kwa sababu umetangaza na watangazaji wengi, aidha kama mkutangaza kipindi kimoja lakini mlikuwa redioni kwa wakati huo, ni mtangazaji yupi ambaye kwako alikuwa ni mkali sana? Aidha leo hayupo, aliacha, lakini kwako ulipokuwa naye ulikuwa unaona ni mtu
Mimi nilikuwa natangaza pale au watangazaji hata media zingine ambao wamepita.
pale pale kwanza kwenye eneo lako pale.
Kwenye eneo langu kwa TBC
Mm. Ndio.
wako wengi. Huyo Haji yenyewe nimewahi kutangaza naye.
Eh.
Nimewahi kutangaza naye na ni bwana mdogo ambao of course yuko vizuri. Na nilimwambia kwamba mdogo wangu Haja the Credible, Mr.
Mm. Mm.
Upupu.
Mm.
Sasa mimi najiita Professor Upupu, sijui Dr.
Ndio.
Upupu, anakuja vizuri, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Na wakongwe kwa mlio huko nyuma kidogo kishana na walioko sasa hivi, aidha pale pale, kwa sababu mlianza PRT, ikaja TBC FM na ujue ilikuwa ya moto pia wakati ilikuwa nzuri sana.
Kwa Ndio.
Kuna watangazaji walikuwepo.
Kuna watangazaji ambao nakubali ambao hata kwenye kipindi huwa nawaachia hata hao wakongwe. Kwa mtu anakwenda Paul Alphonse yuko sasa hivi based kwenye TBC Taifa huku, lakini kuna mzee wa Mikito Lesson David Shija naye yuko vizuri.
Mm. Ndio.
Kuna akina Dan Chibo.
Mm. Dani yupo?
Dani yupo DC wa Milazo.
Bado anatangaza bado?
Anatangaza yuko TBC Taifa.
Alikuwa anatangaza ile nini 20 ilikuwa nzuri sana. Zile 20 kuna wakati ulikuwa unashika, mlikuwa alikuwa na Felix Alton alikuwa anakushikia kipindi
Yeah. Yaani story ni kwamba mimi nilimwachia hicho kipindi cha Top 20 ilikuwa ni cha kwangu mimi.
Mm.
Kwa mimi ndio nilimwachia Dan Chibo.
Wewe ndio ulimwachia Dan Chibo. Okay, na wewe ulikuwa ukienda likizo anakushikia Felix Alton vipindi vyako.
Felix mara moja moja sana, lakini huyo Paul Alphonse, huyo mzee wa Mikita ashafanya sana hicho kipindi.
Mm. Mm. Oh, safi sana. Na sasa hivi kwenye media zingine ni mtangazaji gani ambaye unaona anafanya pia vizuri na unamuappreciate?
Watangazaji wako wengi, nimekutaja hata wewe hapo kabla.
Ndio.
Lakini wale wa zamani ndio kama hivyo, walinivutia zaidi Godwin Gondwe au kina Abdalla Mwaipaya.
Ndio, okay. Mm.
Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Lazaro Matalange, sijui unaweza kumkumbuka.
Lazaro Matala. Namkumbuka, nimefanya naye, alikuwa bosi wangu Dodoma na hata sasa yuko Channel 10 pale, ni manager radio.
Mmoja kati ya watangazaji wazuri wanavutia sana kipindi hicho. Kuna mtu anaitwa Alex Ngusa, nilikuwa napenda the way alikuwa anatangaza, hata the way alikuwa anasoma taarifa habari.
Ndio. Ya habari ndio.
Na tena kipindi naanza ni kama vile namuiga kwenye mambo ya kusoma habari. Ushaelewa vizuri?
Okay.
Ila baadaye sasa nilipojipata nikaanza kwenda kwenye njia yangu mimi kama mimi.
Njia yako.
I say wako wengi. Kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Don Carlo, yeye alikuwa anatangaza Kiingereza na ni Mjaluo.
Okay.
Alikuwa Kiss FM, akaja East Africa Radio, baadaye akaja pale TBC International. Yeah.
All right.
Hivyo.
Bwana, una familia?
Ndio, nina familia lakini sina mke.
Kivipi sasa?
Sina mke, niliachana naye. Kwa niko free. Kwa kama kuna mchumba ananitazama hapa muda huu, D'JARO Arungu yuko free.
Uliachana na mke au mwanamke alikuacha?
Sijui whether tuliachana, waliniacha yeye. Kama yeye ndiye alienda kuomba talaka, maana yake nini? Maana yake ameniacha yeye.
Amekuacha yeye.
Ameniacha.
Ulikosea nini?
Sijui.
Nasikia ukuwa baba responsible kabisa.
Hamna. Sio kweli.
Na nasikia hilo nayo ilikutoa sana mchezoni, kuachana na mkeo.
Wewe acha tu. Tupige story zingine.
Pole sana bwana.
Asante.
Na ukawa unakunywa sana. Haipo.
Kunywa ni kawaida, nakunywa lakini sio sana kama unavyosema sana hivi.
Na nikaambiwa mwanamke yule akakwambia utoke kwenye nyumba na umwachie nyumba, na wewe ukatoka.
Kusema nitoke kwenye nyumba nimwachie nyumba. Mimi ndio nitoka.
Wewe ndio uliamua kutoka.
Nikamwachia nyumba na kila kitu.
Ulimwachie, wewe ukaenda kupanga.
Yeah. Ingawa unasema bwana wewe D'JARO inakuwaje umwachie mwanamke nyumba na uondoke?
Ukaanza kulala chini tena.
Mimi niliamua tu. Kwa mfano yeye ndiye angeondoka. Hii mwanamke kwa mfano unaishi naye unataka aondoke, atashindwa kuondoka? Wewe kama mwanaume tena kutoka kule sitaki nitaje.
Anaondoka. Anaondoka. Nyumba.
Sida asubuhi tu. Kwa hiyo mimi nilichukua tu maamuzi ya busara bana, kwa sababu una watoto, nimezaa watu wawili, wewe kaa hapa. Hivyo.
Kwa sababu ya watoto pia. Watoto anaishi nao?
Anaishi nao yeye.
Unawaona?
Naona.
Nyumbani kwako huko unaenda?
Naenda.
Una mpango wa kujenga tena?
Tayari imejenga.
Tayari umejenga. Kilichobaki ni kuoa sasa.
Kuoa.
Lini?
Natafuta mchumba sina.
Bwana, lakini umri umeenda sasa.
Na lakini ndio hivyo, bado mimi mdogo tu. Hata anatazama D'JARO Arungu ni mzee.
Baba mzazi.
Kwa kama kuna mchumba aje tu, mimi niko free.
Umejifunza nini kwenye ndoa?
I say mambo mengi.
Moja wapo.
Kwenye ndoa bwana, kila mmoja akijifanya ni mjanja, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Lazima mmoja awe chini.
Lazima mmoja awe chini.
Huenda itakuwa mimi nijifanye mjinga ile ndoa iendelee, au mwanamke ajifanye mjinga ndoa iendelee.
Nani anapaswa kujifanya mjinga zaidi wa kwanza?
Hiyo yote hata mwanaume. Lakini kujifanya mjinga na sio mjinga sio kazi ndogo. Kabisa nakwambia.
Baba mzazi, kujifanya mjinga sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Na ndoa nyingi zinaweza kazi zinavunjika kwa sababu kuna mtu ameshindwa kujifanya mjinga.
Yaani hata hizi ndoa ambazo watu wanaishi kwenye ndoa, ndoa zishavunjika kitambo tu. Sema tu mtu hataki kutoka pale, wakitoka nje wanajifanya wanapendana, lakini huenda ndoa haipo. Sasa hizo wewe fanyia research. Ukitaka kufanya makala ya mambo hayo.
So bora tu muachane badala ya kuendelea kuhisi kama mnapendana wakati hiyo ndoa hakuna maelewano ndani yake.
Wewe acha tu. Mambo ya ndoa ni magumu.
Talaka ulishatoa.
Ishatoka. Ndio maana kama niko free. Kama kuna mchumba yote anatazama hapa, aje tu.
Na yeye yuko free. Japo wewe ulikuwa unamfuatilia, nasikia ulikuwa nasikia bado ulikuwa unamfuatilia sana, hutaki awe na mtu.
Ah, yeye awe tu free. Mimi sina hapana. Hapana, hapana.
Na watoto wako ni wana umri gani?
Si wakubwa kivile.
Okay.
Ni wadogo.
Wadogo kabisa bado.
Si wadogo pia kivile.
Washaanza shule.
Muda tu.
Ulichelewa kuoa eh?
Kivipi?
Manake mtu mwingine tangu tumeanza kukusikia kama
Anajua labda D'JARO Arungu ni mzee.
mzee au sasa mtoto wako angekuwa labda hata ashamaliza form 4.
Yeah, mimi na binti ameweza form 6. Kwa jumla na watoto wanne.
Binti yako.
Na binti anaitwa Lewin, D'JARO Arungu, kishamaliza form 6. Serious kabisa, ameweza mwaka huu.
Yeye ni wa ujanani.
Sio hoja, ni mtoto wangu. Mimi sijuage, kwani kuna mtoto wa ujana na uzeeni? Kwa mfano sasa hivi nikizaa Nitasema bwana huyu mtu wangu wa uzeeni.
Yeye
Nina kijana mwingine pia anaitwa Arungu, yuko form 4 sasa hivi.
Wao mama zao ni tofauti.
Mama tofauti.
Si ndio ujanani sasa?
Huyu mwingine ambaye nimemwachana naye ndio hivyo, mama moja, watoto wawili.
Ah, watoto wawili. Kwa ujumla una watoto wanne.
Watoto wanne. Wa kiume watatu na huyo mmoja wa kike.
Watoto wako wanakuona, mnaonana nao wote?
Naona nao.
Na mama zao huonani nao?
Na nishakutana. Pigia jibu mstari.
Lakini uko submissive kama baba kabisa kwa watoto.
Ya kabisa.
Okay. Wamesomea mambo haya habari, wengine wana dream ya hivyo ama utaki waje huko?
Ya,
Hakuna aliyechukua talent yako.
chaguo la mtoto. Mimi sijui, wataamua wenyewe.
Na wataamua wenyewe. Kwa hiyo tutarajie mwaka huu unaweza ukapata tena mke sasa. Mungu
Yaani hata ikitokea hata sasa hivi. Kwa sababu unajua nimekaa muda mrefu toka 2015 mpaka leo tuko 2026.
atoke 2015. Kule kwetu pressure inakuwa kubwa sana na wajua wazazi. Hiyo imekaje?
Najua. Mamangu anatamani leo kesho nioe.
Unamwambiaje?
Nakwambia mchumba akitokea mimi naoa.
Yaani baba mzazi mchumba anatakiwa kutokea vipi? Yaani maana yake hujaona
Sasa wewe mchumba unamtafuta vipi jamani?
unatafuta au utafuti?
Sasa ngoja nianze kumtafuta. Au kama yupo yeyote ambaye yuko free amuone tu baba mzazi.
Bwana, tumalize malize, muda wetu umeisha na kwanza mimi ninakupongeza ukiachana na hizo stories hapa na pale, lakini nakupongeza kwa sababu tunawakilisha Rorya kule.
Asante sana. Ndio.
Na tuongee Kijaluo kidogo.
Najua vizuri.
Ijaro ya Makanya.
Ajaro ya mama CK, asomo kwa Manyara shule ya msingi.
Pale Manyara pale.
Nimesoma Manyara shule ya msingi pale Dudu. Na nilikuwa one of the best students. Hiyo namba moja kwangu kuisha kawaida tu. Uliza shule ya msingi Manyara. Lakini baadaye pia nilihamia nikaenda Umoche A shule ya msingi. Nikaja nikamaliza Masike shule ya msingi. Lakini sio kwamba nilirudia shule. Kwa kutoka nimeanza la kwanza mpaka la saba sikuwahi kurudia.
Mama Unyaturi?
Mama Nyawa Waturi kabisa.
Ah, kwa kule sisi wajomba, wewe ni wewe mimi mjomba.
Wewe ni mjomba wangu. Wewe Jaturi.
Mimi Jaturi, mama wewe kwa wajomba sisi. Waturi hauji kusalimia wajomba Waturi namo bwana.
Samora biro.
Ah.
Gin Waturi modak Owak.
Ah, gin Waturi modako dudu kaje.
Dudu kacha.
Chon nang'e ni jako wako.
Jaka Kisero.
Ah, ni jakaksena. Baba untie.
Baba otho 2007.
Oh, chona yenye. Mos.
Erokamano.
Anyways, chakula chako ambacho unapenda zaidi d'JARO ni chakula gani?
Napenda ugali dagaa mlenda.
Ah, ugali dagaa mlenda.
Nataka uniandalie baada ya studio.
Ah, ah. Hapa nitakupeleka sehemu, kuna sehemu kwa sababu hicho chakula ni cha asili zaidi, chakula nyumbani. Kwa lazima kuna sehemu tukipate hicho chakula.
Asante. Asante.
Na una marafiki, na marafiki zako huwa wanakuwa ni watu wa aina gani?
Mimi sibagui marafiki.
Okay.
Mi awe mtu wa kawaida rafiki yangu awe hivyo. Nina marafiki wa aina tofauti.
Utajiri wako ni nini?
Swali ngumu ndugu yangu, nikujibuje sasa?
Hata kama ni uhai ni sawa tu kwamba ndio utajiri wako.
Utajiri wangu ni nini? Aisee, nimeshinda kujibu hilo swali.
Hilo tuliache.
Lakini na mimi pia siku moja nitamuuliza mtakaye mmoja siku hiyo. Kwa kama siku moja nimewahi kumhoji Diamond Platnumz.
Ndiyo.
Nikamwambia kwamba hebu niambie kwenye Papasa, nikamwambia bwana, naomba uniambie swali ambalo hujai kuuliza kwenye interview aina yoyote. Toka umewahi kufanyia interviews. Unaona? Na unipe majibu. Huwezi amini alishindwa. Akasema baadaye akasema mimi baba mzazi.
Kweli.
Mimi labda muziki wetu umefikia wapi kwa sasa? Hebu fikiria. Unajua kuna maswali mengine unamuuliza mtu papo kwa papo, ni I say.
Na majibu yake hawezi kutoka.
Kama yeye hata wewe ningekuuliza Juma Ayo, utajiri wako ni nini?
Yeah.
Huenda kama ulikuwa hujajiandaa huwezi kunijibu vizuri.
Ni kweli, ni kweli unaweza kukosa majibu. Sasa hivi kwenye entertainment kuna wachambuzi, wanachambua muziki. Wana faida.
Hivi unaweza kumtafuta Haja the Credible huyo Dr. Upupu kamuuliza bwana Haja unachambua muziki, je, kuna faida?
Lakini wewe kama mtangazaji mkongwe unaona?
Na wewe pia naomba nikuulize swali. Wewe unachambua mpira, mchezo.
Ndio, ndio.
Kuna faida?
Yes, tunawasaidia watu wa mpira, makocha, wachezaji kufahamu udhaifu, mapungufu na pale wanapofanya vizuri.
Na yale matusi ambayo unapata kwenye kupitia social media unadili nazo vipi?
Unanioji sasa?
Mimi nimekuuliza, nataka nijue pia. Unajua ni mtangazaji, tunamhoji mtangazaji.
Wale ni mafans sasa, mafans wana upande. Kwa hiyo ukiona mtu anatukana manake hauko upande wake.
Aidha umegusa upande ambao anaupenda, kwa anajisikia vibaya, kwa anaamua kutukana.
Asante Juma Ayo.
Lakini mziki unahitaji kuwa na wachambuzi kweli, unavyoona kwa uzoefu wako?
I say, mimi sijui, lakini alianzaga Salama Jabri kipindi hicho. Amefanya sana hiyo, alikuwa anachambua mziki, anachambua video. Kwa hata vijana wa sasa hivi wanaona wanafanya hivyo. Of course kama vile wamechukua idea kutoka kwa Salama Jabri.
Wamekwenda tu ambayo ilikuwa ishafanyika.
Big up sana kwa Salama Jabri. Na ina faida.
Ah, okay.
Ingawa hao wasanii wenyewe ukishachambua nyimbo zao, wengine wanakuchukia, wengine ndio hivyo.
Basi baba mzazi, mimi ninakushukuru sana, tumepata muda mzuri wa kuzungumza. Na kwenye tumalize sasa kwenye kazi, unajiona kwa miaka mingapi mbele? Pengine kustaafu ama kubadilisha fani ama bado upo sana?
Siwezi kusema bado nipo sana. Hii kazi nimefanya kwa muda mrefu. Kama nimeanza toka na zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Labda miaka 5 mbele, sawa, baada hapo naweza kupumzika.
Na umeshafikiria ikitokea unapumzika unataka kufanya nini?
Nataka tu niwe mkulima.
Mkulima? Hauhitaji kuingia kwenye siasa?
Sihitaji kuingia kwenye siasa.
Ukipata uteuzi?
Nani atakataa uteuzi? Wewe umepata uteuzi utampinga Mheshimiwa Rais? Huwezi ukampinga.
Lakini unatamani kuwa tu mkulima.
Mkulima tu, nitulie zangu na mifugo yangu, tena nikae pembezoni kabisa mwa mji, maisha yaendelee. Na sitaki mpaka nifike miaka 60 ndio nifanye hivyo, hapana. Unataka ufanye vitu hivyo ukiwa at least una nguvu. Kwa kama Mungu atapenda, labda endelea kazi ya utangazaji, labda ikifikisha miaka 55, basi nistafie pale, kwa sababu sinaruhusiwa kustaafu kwa hiari.
Kabisa. Kwa hiari ya.
Then upate nguvu ya kuweza kupambana na maisha mengine kuliko unasubiri mpaka miaka 60 ndio unastaafu. Ndugu yangu, ni changamoto wakati mwingine.
Na hata ukistaafu ama hata unavyojiona hakuna media nyingine unaweza ukafanya kazi hata kwa mkataba.
Na hakuna media nyingine ambayo nitafanya kazi. Mimi pale nimefika ndugu yangu. Niende wapi tena?
Okay. Bwana, hongera sana, una sauti nzuri ya kutangaza na mkikaa kwenye microphone
Mungu ni mwema.
inawavutia wasikilizaji.
Ya sana.
Unaweza ukatukumbusha kidogo wakati ule ukifungua Ladha za Afrika ya Mashariki? Na kamera yako iko hapo bwana.
Wala kitambo sana. Ladha za Afrika Mashariki na baba mzazi D'JARO Arungu, 11 za jioni hadi saa 3 za usiku, na baada ya hapo tutaunganisha Bunga Bongo, ile kipindi cha Mboko. Naomba usiondoke, kaa hapo hapo.
Asante sana baba. Bwana, hiyo ilikuwa tani na mboko unatandika watu kusema ule ukweli.
Yeah.
D'JARO, mimi nakushukuru sana na nakutakia kila laheri. Mungu akupe hitaji la moyo wako na kile ambacho unakifikiria, lakini kazi yako ni nzuri na tuzo ambazo umezipata inaweza ikachukua muda mrefu watangazaji wengine vijana hata kuja kuzipata. Kwa hiyo hazijatokea bahati mbaya, ni hard working ambayo umekuwa nayo na kazi nzuri ambayo umekuwa nayo.
Asante sana.
Lazima tu appreciate watu wakiwa bado wako hai, sio siku moja upo ndio tunaanza kuzungumza, lakini binafsi kama mtangazaji mwenzako na kukubali na kazi yako ni nzuri.
Asante sana. Asante sana Juma Ayo.
Okay, asante sana. Tulikuwa na D'JARO Arungu hapa, Papaso Master, anafanya kipindi kila siku pale TBC Taifa. Yeye ukimtoa hata huko ukimrudisha tena kule, ana wasikilizaji wake watamfuata tu huko, anamsikiliza na ametuelezea hapa mambo mengi, kwa nini amekuwa unique sana kulikoni pengine watangazaji wengine. Amejichimbia maeneo yake, kuna vitu ambavyo ameshavielewa. Kwa hiyo vijana ambao mna hamu ya kuwa kama D'JARO, bila shaka mtakuwa mmejifunza zaidi. Subscribe Cawabe Media pale uweze kuona pia na taarifa zingine za michezo na za siasa na uchambuzi na vitu kama hivyo. Lakini mimi kupitia Instagram yangu natumia Juma_Ayo, Facebook pamoja na X zamani Twitter ni @JumaAyo. Mpaka wakati mwingine kwenye Face Off podcast yetu hii tutakwambia tutakaa na nani. Nikutakie wakati